Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOA TV. Wakili msomi kutoka nchini Tanzania Jebra Kambole, huyu ni wakili msomi kweli kweli kutoka nchini Tanzania, ametuma ujumbe mzito kweli kweli katika mtandao wa Twitter kuhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Ameweka hapo picha ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na nukuu maneno ya Jebra Kambole ambaye ni wakili msomi kutoka hapa nchini Tanzania, na nukuu: "Wamedanganya ili ripoti ya tume Uchwala ikubalike, eti wafanye propaganda za kuzunguka kwenye vimidia Uchwala, eti kuisifia na kujifanya iko huru. Wanaleta propaganda kutuandaa kisaikolojia. Nendeni huko mbwa, ogopa sana mijitu." Ametukana hapo akasema tu tuko mwaka wa mbele sisi. Mwisho wa kunukuu maneno hayo mazito kwelikweli kutoka kwa Jebra Kambole, ambapo ameandika na matusi ndani yake, singeweza kusoma yote kwa pamoja. So hayo ni maneno ambayo Jebra Kambole anasema kwamba kuna propaganda zinaendelea kuhusu tume ya Jaji Chande, ambapo tume hiyo inachunguza matukio yote ambayo yalitokea Oktoba 29, ambapo kulikuwa na ghasia na vurugu mbalimbali ambazo zilitokea wakati wa uchaguzi. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Jebra Kambole? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section kuhusu ripoti mbalimbali ambazo zimetolewa na tume hiyo, lakini pia kuendelea kwa watu kufanya media tour, yaani kuzungukia kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwa ajili ya kunadi na kusifia kwamba tume hiyo iko huru. Una maoni gani kama mwana TV? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Bye bye.